Na tusonge mbele kaunti ya Bungoma ambapo kijana mwenye umri wa miaka 20 ameweza washangaza wengi. Hii ni baada ya kutembea kwa zaidi ya kilomita 30 kutoka eneo la Mayanja hadi Kimilili akitaka kuweza kupashwa tohara na familia yake anayosema imemtelekeza na kumsababisha kuishi kwa wajomba zake. Ni hatua ambayo ilisababisha msongamano mkubwa kwenye barabara kuu ya Chwele kuelekea kule Kimilili. Hii ni baada ya umati mkubwa kutaka kushuhudia shughuli hiyo ya kupashwa kwake tohara. Hatimaye kijana huyo alipashwa tohara mwendo wa saa 10 alasiri katika kijiji cha Lutonyi, eneo bunge la Kimilili.
Sema.
Sio kae tu.
Amka ukae basi.
Ondoka.
Katika katiba ya Kenya, mila na desturi ziko. Kila jamii mpaka iheshimu mila na desturi yake. Sasa kama wanataka kutahiri kuishe, basi wasasi waache kusaa vijana. Kama wanataka mila ishe, na kama bado iko, sisi kama Wabukusu, sisi wenyewe mpaka hiyo mila.
Sasa mimi nasema mimi naishi kwa mjomba wangu na jana walituminya na mtoto wa mjomba wangu. Mimi walituminya sisi wote hapo, kafika asubuhi yake mtoni kamlete akatairi hapo, akasema mie nitaka nitairi leo, kesho ama kesho yake Jumatatu. Nikakataa, akasema pia mimi natairi tu leo, ndio nikakuja. Nafika huko sijui imekuwa saa 8, ndio nikaenda mtoni, ndio nikarudi kuja kutairi, nimetairi saa 10. Sema watu wenye naenda kutairi sio kali sana, acha wajiwekeko tu, sio jitume yani.
Ilikuwa saa 7 na wakampeleka Chawandoni, amekuja amesimama vizuri kabisa, yani hata huyu mtairishaji ni hatari. Bila amefika, yani hata sikujua ati ndo najipanga niangalie vile anatairizwa, niona anasimama aje. Ameisha, yani kwa second.
Mtoto wangu niliona ya kwamba hiyo ni miaka ambaye imetosha kutairiwa. Umri haiwezi kusaidia mtu ya kwamba hata anaokopa.